Young Africans inachuana na Mamelodi Sundowns Jumamosi Machi 30 hapa jijini Dar es Salaam. Sasa kutokana na mechi hiyo kuwa ngumu, Young Africans inaonekana tayari imeshaamua kuifungia kazi Mamelodi na kuamua na kuwa na philosophy ya kwamba hapa nyumbani hatoki, sababu walishakuwa nazo kama tunavyoona. Walikuwa na silaha tatu kama nilivyokuambia hapo mwanzo. Sasa ni kazi gani nyingine tena wameamua kuja nayo hapa mbele yetu ili kuamua kuwateketeza hawa vigogo wa nchini Afrika Kusini Mamelodi Sundowns? Kutaka kujua kazi ambayo wameifunga, karibu. Hii ni Voice Kitaa TV, sehemu ambapo unapata updates za kimichezo pamoja na burudani. Asante sana, heshima za nguvu pia ziende kwako wewe ambaye tayari umeshakuwa mwanafamilia kwa kusubscribe channel hii na kuturn on alama kengele kuruhusu kupata updates zote ambazo tunakuwa tunazachia humu ndani. Kama bado hujasubscribe channel hii ya Voice Kitaa TV kupata update hizo za kimichezo pamoja na burudani, hujachelewa. Chini kidogo ya video hii upande wa kulia mwa simu yako kuna neno ambalo limeandikwa subscribe kwa maandishi mekundu. Cha kufanya ni kurubonyeza hilo neno hapo lenye maandishi mekundu. Kishalibonyeza basi litakuja kikengele kidogo ambacho pia utakibonyeza ili kuruhusu kupata notification kama si ujumbe ama taarifa yoyote ambayo tunakuwa tunaiachia humu ndani inayohusu michezo pamoja na burudani. Kwa kufanya hizo na kufuata hatua hiyo ambayo nimekwambia, utakuwa tayari ushaamua kuwa mwanafamilia kindakindaki wa siku zote ya wa Voice Kitaa TV. Sasa rais wa Young Africans mhandisi huyu Hersi Said amekiri kuwa ubora wa wapinzani wao kuwa mkubwa zaidi, lakini yeye anasema kwamba anaamini timu yake itafanya vizuri katika mchezo huo na kujiweka katika mazingira mazuri ya kucheza hatua ya robo fainali ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Sasa Hersi amesema ana imani na wachezaji wake kuwa watapambana hali na mali kwa kiasi kikubwa na kutokuwa na hofu yoyote katika mchezo huo kwenda kuwakabili vigogo hao wa nchini Afrika ya Kusini na wababe pia wa AFL, kwa kuwa lengo lao ni kutimukia vema uwanja wa hapa nyumbani Benjamin Mkapa Machi 30 katika hatua hii ya robo finali. Sasa nikinukuu maneno ya mhandisi huyu Rais Hersi Said anasema, tunajua tunakwenda kupambana na timu yenye kikosi kizuri, uwezo mkubwa na uwekezaji mkubwa katika timu yao. Hatutaingia uwanjani kinyonge, tutapambana kuhakikisha tunakuwa na ubora dakika 90 za kutumia katika uwanja huu wa hapa nyumbani Benjamin kwa Mkapa. Hersi amesema malengo yao ya msimu huu yalikuwa ni kufika hatua ya nusu fainali kwa kushirikiana na benchi lake la ufundi linaloongozwa na Mwargentina kocha Gamondi, kocha wa mbinu, kocha anayeongoza ligi hii kwa tuzo mbili za kocha bora katika ligi yetu ya NBC, na wanaamini kwa kufanya hivyo watafika hatua ya nusu fainali. Nikinukuu maneno ya mhandisi huyo na rais wa Young Africa Engineer Hersi Said, amesema benchi la ufundi lilitoa mapumziko ya siku tatu katika wachezaji wao ambao hawajaitwa katika timu za taifa. Sasa timu ilianza mazoezi jana Jumatano Machi 20 kujiandaa na mchezo huo. Young Africans ilifunzwa hatua ya robo finali, nikukumbushe, mara tu baada ya kumaliza nafasi ya pili katika kundi D ikiwa na alama 8 nyuma ya Al Ahly vigogo wa Misri ambao wao walimaliza nafasi ya kwanza wakiwa na pointi 12. Kwa kumaliza nafasi ya pili katika kundi inawafanya Yanga kuanzia nyumbani mechi yao ya kwanza na kwenda kumaliziwa mechi ya pili nchini Afrika ya Kusini. Hivyo hivyo kwa wapinzani wao Simba Sports Club kumaliza nafasi ya pili katika kundi inawafanya wao kwenda kuanzia nyumbani Machi 29 na kwenda kumalizia nchini Misri Cairo kwa wababe wa Al Ahly. Sasa kutokana na maneno hayo ya Engineer Hersi Said kuwapa mapumziko wa wachezaji wake ambao hawajaitwa katika timu za taifa, wewe unaiona wapi Yanga kama yeye mwenyewe anavyosema kwamba Malengo yao ilikuwa ni kufika hatua ya makundi, lakini wakafika hatua ya robo fainali na sasa wameweka malengo mengine kufika hatua ya nusu fainali. Kuelekea maneno hayo ya rais huyu wa heshima wa Yanga, je, wataweza kweli kuvuka hatua ya robo fainali kwenda nusu fainali? Dakika ni 180, dakika ni 180 tu ambazo zitakazoamua Yanga, je, aishie robo fainali au waende nusu fainali. Asante sana. Hii ni Voice Kitaa TV. Usisahau kuniachia comment yako hapo chini kuniambia kwamba unaiona wapi Yanga. Je, ni kweli itafika hatua robo fainali au itaishia hatua hii? Je, itafika hatua nusu fainali au itaishia hatua hii ya robo fainali? Asante sana, usisahau kulike, comment na kushare.